Atamchukua.
Atamchukua pia mke. Sababu sikazaa naye, si mama watoto wake bwana. Na yule mke wake Imelda sikashachana naye. Kwa hiyo anaweza akamchukua mke na mtoto akachukua, na nyumba akachukua. Haya, na milioni 100 akachukua.
Sasa unajua kwenye hali kama hiyo, kwa sababu washaingia mpaka mahakamani, it means hapo inabidi isikizwe pia na haki ya mtoto. Mtoto pia na haki yake. Na hiyo haki inatokana na idhini ya mahakama. Mahakama itakapoamua na mtoto mwenyewe akiridhia. Kwa hiyo mtoto anaweza kaishi kokote. Yaani ukija kwenye masuala ya sheria na nini, mtoto pia inabidi asikilizwe pale. Lakini
Mtoto asikilize, lakini kisheria usiantakuwa baba halali yupo.
Kitendo hakizai haramu wanasema.
Sawa, akizae haramu, lakini yani umeona kama Kijo amekaa na mtoto muda mrefu sana. Haya, mtoto akienda kukaa kwa Chris afu akawa apate zile haki za msingi, labda yeye afurahi kukaa na yule baba, timizi mtoto unamnyima, kuna vitu anakosa kwa sababu anakuwa na amani, umeelewa?
Haki yake ya msingi.
Mwisho wa siku utasababisha msongo wa mawazo kwa mtoto, atafanya kile ambacho ndio maana mahakama inabidi amue mtoto analizia kukaa wapi, umeelewa? Ili mradi apate zile haki zake za msingi.
Okay.
Mtoto itabidi aulizwe, si ndio?
Aulizwe mwenyewe kwa sababu hii swala ilishafika kwenye mahakama, ili mtoto, kwa sababu hapo inaangalia ni mtoto kwanza.
Mtoto mwenyewe yule anaumwa kila siku.
Na anaumwa, alafu anampenda babake, anampenda Kijo yule mtoto, anampenda Kijo sana
Umeona? Anampenda Kijo hatari. Kwa hiyo anampenda Kijo.
Baba
Kwa hiyo
yule mtoto.
ameshakaa naye miaka 6, yani ile bondi imeshatengenezeka, yani inakuwa ni ngumu sana.
Kabisa.
Kwa hiyo hapo ni kwa idhini ya mahakama sasa.
Haya, tutasubiria mahakama na sheria itakuwaje. Ila nyie Chris mmemuonaje? Yaani karakta ya Chris mimi kutoka moyoni kwanza nimeipenda.